Kama ulivyoniona hivi ndio timu yangu. Kama unavyoniona tarehe 8 mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu dabi hii ya tano mfululizo Simba tumemkalisha mara nne bila majibu. Pigwa 5-1, akaja akapigwa 2-1, akaja akapigwa 1-0, akapigwa 1-0. Kwa hiyo hii mara ya tano kwa vyovyote watajitahidi kutaka kifa afe, beki afe, lakini wapate kutusua, kwa sababu kwanza mechi hii atakayemfunga mwenziwe anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hii ni fainali ya nani atakuwa bingwa wa Tanzania, lakini kiuwezo Yanga ako vizuri kuliko Simba. Sasa sina wasiwasi na timu yangu, isipokuwa mechi ya Simba na Yanga inaga kutabiriwa moja kwa moja. Mechi ngumu, naamini kabisa kama itachezeshwa vizuri basi mshindi atapatikana, lakini naiona kama sio Yanga kushinda hii mechi basi draw. Lakini mimi niwaambie tu wale mashabiki ambao nimemwona mzee wangu leo mzee wangu Bwana Kassim Dewji akizungumzia habari ya kuwa na mashaka na refari ya Arajiga. Wasimtie pressure Arajiga, wamwache Arajiga achezeshe. Arajiga wewe kama amesahau kwamba 2021 kwenye fainali ya FA kule Tanga Yanga walifungwa 1-0 na Simba katika mchezo ule ambayo Mukoko Tonombe alimchezea, alimlipa, alimjibu kwa vitendo bwana nani yule alikuwa anaoza wa Simba wakati ambaye sasa hivi yupo JKT, yupo JKT, nimemsahau kidogo yule bwana Boko, John Boko alimchezea alafu Mukoko kila alipokuwa anamchezea alafu sasa alipokuja kujibiwa tu akapewa red card yule Mukoko Tonombe, na refari alikuwa yule Arajiga. Mwaka huu katika mechi mbili tulizopoteza baada ya Tabora na ya Azam alipata kadi nyekundu tena Ibrahim Bacca, na ukiangalia kadi aliyopewa Bacca ilikuwa 50-50, sio ya moja kwa moja 100% ya kupewa kadi nyekundu, lakini Arajiga alipoona kwamba hii ni kadi nyekundu akatoa kadi nyekundu. Kwa hiyo wasitaki kumweka sasa kwenye shinikizo ili awapendelewa Simba, wamwache Arajiga, mwamuzi achezeshe kwa haki ili dakika 90 apatikane mshindi kihalali, sio kwa ajili ya kumbuguzi refari. Watu wanakuwa na mashaka kwa sababu mchezaji hatakiwi kushiriki sana tendo la ndoa. Kama sisi wanamuziki, hasa mpiga drum, ukiona mpiga drum anapiga ile lile goti lisijae maji, kwamba anatakiwa akae mbali na mambo. Na ndio maana wachezaji mara nyingi kama kesho kuna mechi hawatakiwi kukutana na wenzao, wanajificha ili mradi waweze kuwa fiti 100%. Lakini mimi naamini Aziz Ki sio limbukeni wa mapenzi. Aziz Ki tayari kishakomaa na muda mrefu alikuwa na huyo mke wake kabla hajahalalishwa, alikuwa yuko naye, lakini bado alikuwa anafanya vizuri. Na naamini sasa hivi anakuwa na raha zaidi kwamba tayari ana ndoa, anajilia vya halali, akafanya vizuri zaidi kuliko huko nyuma. Kwa hiyo sina mashaka naye, kwa sababu watu wengi wachezaji wanawake na wanafanya vizuri. Ile kama hujitambui, kazi yako itambui, ukiendekeza mahaba basi lazima, kwa sababu kama kesho na mechi au kesho kutwa na mechi, ile siku mbili ndio umejichosha, huwezi kuwa fiti uwanjani. Kwa hiyo naamini tu kwamba bado Hamisa pia atulindie shemeji yetu ili afanye vizuri, ili asiwape maneno maanake wale wenzie kule Simba mwanzo walikuwa wanasema kwamba tumempa makusudi huyu Hamisa ili ammalize Aziz Ki, lakini Aziz Ki ndio unasikia anapiga goli mbili, anapiga hat-trick, naona sina wasiwasi naye.